Wasio na vyama. Kwa maana hiyo, anapaswa kupingwa na kila Mtanzania na kila Mtanganyika. Anapaswa kuondolewa. Kama hataki aondolewe kwa nguvu, na ni dhahiri hataki kuondoka, ndio maana anaendelea kuua na anaendelea kuteka na hataki kuendelea kukosolewa.
Anaonekana vizuri huko mitandaoni.
Sasa nikauliza Watanganyika, hii miezi 6 hii tangu ndugu zetu damu zao zimemwagika wakauawa, wengine wamepigwa risasi ya hapa ikatokea kisogoni, usoni hapa ikatokea kisogoni, wengine wamepigwa risasi ya upande wa kushoto wa kichwa ikatokea upande wa kulia wa kichwa, wengine wamepigwa risasi ya hapa kwenye koo ikatokea upande wa pili wa shingo, wengine wamepigwa risasi za mgongo ikatokea kwenye tumbo. Watu wamepigwa risasi. Hawa watu walidhamiria kwenda kuua na waliua kweli kweli. Sasa Watanganyika, katika hii miezi 6 tumefanya juhudi gani na juhudi zipi kuhakikisha Samia Suluhu Hassan na genge lake hawataendelea kuteka, kufira, kuua Watanganyika? Tumefanya juhudi zipi? Ni kweli tuna huzuni, ni kweli tuna machungu, ni kweli tuna hasira, ni kweli hatumpendi na hatumtaki, hapendwi na hatakiwi, hata kama watu hawauzungumzi. Mimi nazungumza na watu wanakuambia bwana, sisi sema tu tuko huku hatuwezi kuzungumza, ila ni kweli hatakiwi, hapendwi na watu hawamtaki. Sasa hizi feelings tulizonazo za hasira, kutokumtaka, kutokumpenda, tunazibadilishaje kutoka kwenye feelings, kutoka kwenye hisia, kutoka kwenye hasira, kuziingiza kwenye matendo? Matendo yetu ya hizi feelings, ya hizi hisia za kumkataa, za kutokumpenda Samia, za kumchukia Samia, ndizo matendo yake ndiyo yatapelekea Samia kuondoka alipo na genge lake.
Haijashuka bado.
Tumefanya nini sisi Watanganyika? Kwa nini tumeendelea kukaa kimya? Kwa nini tumeendelea kujifungia kwenye milango yetu ndani ya vyumba vyetu, tukimwangalia anaendelea kuua, kutesa na kuteka na kufira? Kwa nini tumeendelea kukaa kimya Watanganyika? Kwa nini? Yaani tutasubiri auwe wangapi? Tutasubiri ateke wangapi? Tutasubiri afire wangapi? Tutasubiri Samia aikoroge hii nchi kwa kiwango gani ili tuseme tu imetosha? Imetosha Samia. Angalia Samia anaunda tume, anaipa tume mamlaka ya kufanya anachokitaka yeye. Tume inakuja inatoa ripoti ya anachokitaka yeye. Unategemea huyu mtu Samia ataacha kuendelea kuua? Maana yake nini? Tugeuze hasira zetu kwenda kwenye vitendo. Hasira zitoke mdomoni, ziingie mikononi, ziingie miguuni, ziingie akilini, ziingie moyoni, tukafanye vitendo. Tumchomoe Samia. Na mimi niliwaambia inawezekana tukiamua. Mnanisikiliza YouTube, nimesikia kuna watu zaidi ya 50,000. Mnanisikiliza Facebook, najua Watanzania wengi, Watanzania na Watanganyika wengi mko Facebook. Mnanisikiliza Instagram, mnanisikiliza TikTok. Niwaambie ukweli, inawezekana. Hii nchi haina silaha za kutosha za kutuangamiza kutokuikomboa nchi. Hii nchi haina askari wa kutosha wa kutusababisha kutuzuia tusiikomboe nchi. Hii nchi haina polisi wanaozidi 50,000. Hii nchi haina jeshi linazo personnel, wale active personnel wa jeshi la wananchi wanaozidi 29,000. Hii nchi haina magereza, askari magereza wanaozidi 15,000. Hii nchi haina usalama wa taifa wanaozidi 5,000. Hii nchi hii haina hivyo vyombo vya usalama wanaozidi 100,000. Haina. Ukikamata, hatuhitaji kutoka watu 50,000 50,000 kwenye kila jiji. Hawa watu hawatuwezi. This is our country. Hii ni nchi yetu. Vitovu vyetu vimezikwa hapa. Samia kitovu chake kimezikwa Kizimkazi. Huyu mama, huyu mwanamke, hili jini nyonya damu haliwezi kukaa kuendelea kutuua tukaangalia. Umesomesha kijana, kuna yule mama yule amesomesha vijana wake wawili, wote wamekuwa madaktari, walikuwa kwenye interim, wanafanya interim ili wamalize mwaka mmoja interim, then waende kuwa madaktari kamili. Mmoja anatoka hospitali, alikuwa anafanya field, anarudi nyumbani, anapigwa risasi getini. Unaambiwa hizo ni picha za Gaza. Mwenzake anakuja kumfungulia geti, anapigwa risasi na yeye. Mama yule mama anapoteza watoto wawili aliowasomesha kwa shida kuwa madaktari, kwa shida kuwa madaktari. Hiyo ni scenario moja. Huyu mama wa Arusha alikuwa anauza sijui ni genge, anakimbia, anaona vurugu, anakimbia, anaona risasi zinapigwa. Mama mjamzito anapigwa risasi ya mgongo, anaanguka. Sauti inasikika kutoka kwa mtoto, sauti inasikika kutoka kwa mtoto, anamwambia mama inuka, mama inuka, mama inuka. Hebu assume ni mama yako, anamwambia inuka. Polisi kavaa sare tunainunua kwa kodi zetu, kashika mtutu wa bunduki ulionunuliwa kwa kodi zetu, apyatua risasi iliyonunuliwa kwa kodi zetu. Mama yako ameanguka chini, unamwambia mama inuka. Mama hapumui tena, mama hawezi kusimama tena. Tumelala, nchi yetu inakorogwa, tunachukulia masiara, tunafanya upumbavu, tunaacha genge la watu wachache wanatufanya sisi kama majinga matahira, wanatutawala kwa upanga shingoni, kwamba tumeogopa huo upanga, kwamba tunaishi maisha haya, tutaishi maisha haya mpaka lini? Mnasema oh, kwa sababu nyinyi mko nje diaspora, hamjui ya huku. Ni ujinga na upumbavu, ni ujinga na upumbavu. Tutaishi haya maisha mpaka lini? Unazaa mtoto kesho, kesho kutwa anakuja kushikiwa upanga na mtoto wa Mwigulu shingoni. Kesho utazaa mtoto mwingine anashikiwa upanga na mtoto mjukuu wa Kikwete, anaambiwa mimi ndo nitakutawala. Tunalala, tunastarehe, unaenda baa unagonga cheers. Diamond kaitisha muziki, sijui kaitisha sijui nini, unaenda kusherekea, unaenda kuimba. Alikiba sijui kaitisha sijui nini, unaenda mnagonga cheers. Mesahau hiyo nchi imemwaga damu, mesahau ardhi imekunywa damu ya ndugu zetu. Mnamuita Samia rais, mheshimiwa, mheshimiwa rais. Unamuita rais mheshimiwa rais, unamuita Mwigulu mheshimiwa waziri mkuu, unamuita Nanauka. Umesahau wanakunywa vikombe vya damu ya ndugu zako, damu ya mama aliyeanguka, anaambiwa mama inuka. Unasahau wamekaa kwenye viti vya damu, unamuita mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumewadharau ndugu zetu. Miezi 6 ni mingi sana kuchukua hatua. Tumelala usingizi mbaya sana, hatupaswi kulala huu usingizi, inabidi tuamke. Kama wazee hawatainuka, vijana mnalala. Kama wazee wameamua kudanganya nchi, wanasema picha zilikuwa ni za Gaza, vijana tunalala. Vijana una raha kabisa, unafanya challenge za nyimbo za Diamond, za Alikiba TikTok, unafanya challenge. Are you crazy? Umechanganyikiwa. Unafanya challenge na unaposti kabisa ya nyimbo ya Alikiba, ya nyimbo ya Diamond, ya nyimbo ya Shetta, sijui nani, unafanya challenge kabisa. Au kwa sababu hakuwa mama yako yule aliyeanguka ukamwambia mama inuka, au kwa sababu hawakuwa watoto wako uliowasomesha kwa shida madaktari. Na nakwambia, ngoja nikwambie, kama haukuuliwa ndugu yako yoyote, ndugu yako yoyote akupata madhara, inakuja. Samia atagonga hodi ndani nyumbani kwako, iko karibu, inakuja. Kuna wana CCM walitoka kupiga kura ile siku, walikwenda kuuliwa majumbani mwao na risasi za CCM, za polisi wa CCM, ni wana CCM wao. Kuna mama Mbeya alikuwa ni mwana CCM, siku ya uchaguzi asubuhi alikuwa anaenda kila nyumba kuwahimiza watu wakapiga kura, akaenda akapiga kura. Alipokuwa anarudi kupiga kura akapigwa risasi. Alikuwa ni mwana CCM kindakindaki. Kuna askari magereza mwenye cheo sana, alikuwa likizo Mbeya, alienda akapigwa risasi nyumbani kwake. Hakuna aliye salama kwenye nchi. Tumewaachia kina Abduli wanatawala nchi, Angela Kizigha wanashika nchi, wakina Mwigulu wanatawala wanavyotaka. Tumeachia kikundi ka watu wachache wanaokunywa damu zetu, tukawaruhusu waendelee kunywa damu zetu. Ni lini, na acha swali hili, tutasema imetosha? Mpaka lini tutasema imetosha? Hapa mpo hapa, itaachiliwa hata hii documentary hii hapa, documentary itaachiliwa na kina Kakatwa, mtashindwa hata kushare mlivyo wa binafsi. Kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, Marcus, kwa nini mnafanya haya? Hauogopi ukiuliwa? Nikamuuliza, unafahamu yaliyotokea tarehe 29 mwaka jana? Akaniambia ndio. Nikamwambia angekuwa ni mama yako amefuatwa nyumbani kwake akauliwa, ungekuwa kwenye position gani? Akasema labda ningekuwa kama wewe una fight. Nikamwambia kwa hiyo wewe unasubiri mpaka likukute ndio ufight? Nikamwambia mimi siko hivyo, mimi sio mbinafsi. Kama kuna Mtanganyika mwenzangu ameuawa na Samia, nitapigania damu yake kabla Samia hajagusa familia yangu. Mimi kazini wangu amepigwa risasi Arusha. Tunamshukuru Mungu yeye hajafa, lakini amepigwa risasi Arusha. Ila wapo waliokufa wengi, na ninafahamu watu wapo ama wanasikiliza, wana uchungu moyoni, wanatamani wakimkamata Samia hata wamng'oe koromelo. Huo uchungu ulionao ubadilishe kwenye vitendo. Organize watu watoke. Hatuhitaji kusubiri tarehe zilizopangwa za maandamano. Tukiamua hata usiku wa leo watu wanaweza kuamua kutoka kusema imetosha. Shukrani kaka Twaha.
Usipande mama. Nikushukuru sana, umeongea kwa hisia sana kaka Marcus. Umeongea kwa hisia sana kaka Marcus. Nikushukuru sana. Of course tutafika na tunajua hii vita tutashinda kwa sababu sisi wahalifu kwenye nchi hii, sisi tunapigania haki. Najua hii ina gharama kubwa sana, na hii gharama ile tumeanza kuilipa, na nina imani tutafika, lakini umoja wetu ndio ushindi wetu. Hii ni nchi yetu ambayo kitovu chetu kimezikwa katika ardhi ya Tanganyika. Kwa hiyo hiki ambacho tunakifanya ni cha kwetu. Kwa hiyo Ubarikiwe sana kaka Marcus. Naomba sasa nitoe taarifa rasmi. Mwanzo tulikuwa tume restream ile documentary, lakini kwa sasa tayari imeshapostiwa katika ukurasa wa Mo29 TV. Tayari tumesha iposti ile documentary katika ukurasa wa Mo29 TV YouTube. Kwa hiyo nenda pale YouTube katika ukurasa wa Mo29, kama hujaiangalia iclick uweze kuitazama tupate kadri ambavyo utakuwa una click ndivyo ambavyo YouTube.